Bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube pendwa kabisa ambayo inakuletea moja kwa moja masuala mazima ya mziki na burudani kwa ujumla. Nikukumbushe tu ya kwamba moja kati ya video ama moja kati ya video clip ambayo imeweza kuchukua ama imeweza kuwa gumzo kunako mitandao ya kijamii ambayo inamhusu Mbosso Mshedede mwana wa Kilungi. Moja kati ya watu ambao tunafahamu ni mabingwa wa kutoa nyimbo za mahusiano fulani hivi. Sometimes huwa Mbosso anajiita kwamba yeye ndiyo msanii ambaye anapiga nyimbo fulani kama nyimbo za Kihindi. Video ambayo imekuwa gumzo kunako mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonesha Mbosso akiwa amevalia madela design kama ni mwanadada fulani hivi akiwa na mwenzake Dulvani, mmoja kati ya wachekeshaji ambao tumewazoea kuona kwenye mazingira kama yale. Lakini gumzo imekuwa kwa Mbosso, watu hawajamzoea kabisa kabisa. Mtandao umelipuka, matusi yamekuwa ni mengi sana, watu wanamlaumu Mbosso. Mbosso imekuwaje? Mbosso umekumbwa na nini? Hatujakuzoea hivi. Kumbuka Mbosso hivi karibuni ameweza kutoa nyimbo ambayo imemtambulisha kwa jina la Sele, moja kati ya nyimbo ambayo inamuonesha Mbosso muuni kweli kweli. Lakini this time amekuja na Kunguru, video ama clip ambayo mashabiki hawajapoa, wengi wametukana. Studio nipo na wachambuzi wenzangu wawili ambao wanahusiana na masuala haya ya mziki, wa kiume na wa kike. Najaribu kuchukua mtazamo wao juu ya hiki kitu ambacho Mbosso amekifanya. Mtazamo wake upoje? Anaendana na yale ambayo mashabiki wamesema ama yeye yupo tofauti kidogo na kile ambacho mashabiki wamekizungumza? Hatua TV mwenzangu, unasemaje hiki ambacho Mbosso amekifanya?
Nachelea. Kwanza kabisa moja kati ya kitu ambacho binafsi sikipendi. Kwanza kabla sijaenda kwenye hisia zangu moja kwa moja, napenda watu wanielewe kitu kimoja kwamba muziki ni hisia na hisia huwa zinatofautiana, si ndio? Huwezi ukanilazimisha mimi nione kitu bora ambacho hisia zangu haziniambii hivyo. Mbosso ni moja ya wasanii bora sana, mwenye ubunifu mkubwa sana, lakini kwa kweli sikutarajia kumuona kwenye haya mazingira.
Kwa kweli hujatarajia
kabisa. Na ngoma ni kali. Mbosso tunajua anaandika vizuri, ujumbe uko poa sana, na tangu Alikiba nadhani ameanza na mapiano zenye ujumbe. Mbosso kuna ujumbe mkali sana humu kuhusu mahusiano. Ila alicho demonstrate sijakipenda.
Wanasema kwamba msanii design kama kinyonga anatakiwa badiliki kutokana na kuvaa husika.
Ehe.
Vile ambavyo Mbosso amevaa, wewe unasema ukubali. Maana yake kwamba unapinga Mbosso usanii wake ama tafsiri yake ni nini?
Asante. Na ndio maana nilianza mwanzo kwamba naheshimu kazi ya Mbosso na napenda anachokifanya. Ila sidhani kama ili ngoma iende Mbosso alitakiwa afanye kile.
Kifupi wewe hujapenda
sana, sio kidogo. Tumeona kwenye, ngoja nikupe mfano fact, kwenye amepotea, nimepotea, alianza kuposti nimepotea, nimepotea, ili trend sana. Bonge moja la goma la mapenzi, akapatikana Tanga. Ilikuwa ni bonge moja la kiki, stunt ya maana imeenda. Njoo kwenye Sele. Sasa nikimuona yule Sele yule, angalia anavyo zile intro anavyozifungua kwenye show zake. Yule ndo mtu ambaye namuona Mbosso tangu anaanza WCB anatambulishwa, wangekubali ile ngoma ya kwanza kabisa mtoto fulani kibaka na nini, na Mbosso zile anaziweza. Sijui amewaza nini, lakini nikuulize swali. We ni mwanahabari. Of course lazima upeleke kitu ambacho kiko pande zote mbili. Sina maana ya kumkandamiza Mbosso. Haimaanishi Mbosso kufanya kile alichokifanya labda yeye ndo kapoteza wanaume. By the way, Mbosso nilijali vizuri, tunafahamu. Ungekuwa nafasi ya Mbosso ungeweza?
Ningekuwa nafasi ya Mbosso ningeweza. Ndilo swali ambalo Hatua ameniuliza mimi, lakini huenda umemkataa Mbosso kwa sababu wewe ni mwanaume. Naomba niende kwa mwanamke nimuulize kile ambacho Mbosso amekifanya kwa mtazamo wake. Anakubaliana naye ama anameungana na wewe? Official Leila, unasemaje hiki kitu ambacho Mbosso amekifanya? Kuvaa dela kama moja ya staili ambayo anaitambulisha nyimbo yake. Wewe umeikubali ama na wewe unaipinga?
Mimi naipinga kwa sababu nyimbo ina sehemu mbili, ya mwanamke na mwanaume. Yeye angevaa uhusika wake wa kiume ambayo husika, kwa sababu pale kuna uhusika mtoto wa kike, angemtafuta mwanamke yoyote ambaye amechacharika ambaye anaweza kuvaa uhusika. Sasa hivi kuna wachekeshaji wengi au kuna wanawake wengi ambao wanajitoa akili na wanajiweka katika mazingira yale ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo angekuwa katika uhusika ule wa kiume ambao sasa ni mwanaume ambaye yani amekaa kwenye uhusika. Yani mimi naona angekaa tu kwenye uhusika wake wa kiume kwa sababu uhusika aliopo, kwa sababu wengine wanasema yani kutoka Sele yule ambaye alikuwepo mpaka kwenda kuwa Mbosso Vijora, kwa sababu sasa hivi kila wanamuita Mbosso Vijora, wengine wana comment wameita Mbosso Vijora, wengine wanamwambia chupi imeonekana. Wengine wanamwambia chupi imeonekana. Kwa hiyo mimi naona angevaa uhusika wake wa kiume kwa sababu nyimbo zina pande mbili.
Sawa, mara nyingi tumeweza kuona kwamba wachekeshaji wengi wanavaa vile ambavyo kama Mbosso ambavyo amevaa. Kama nakumbuka kuna The Comedy, mara nyingi kina Joti wanavaa vitu kama hivyo. Dulivani mwenyewe alikuwa anavaa vitu kama hivyo, mavazi ya kike. Kwa nini Mbosso huu kwenye Mbosso yeye kama vile sauti zimekuwa kubwa, watu wanapinga?
Mbosso, kuna Mbosso afu kuna Sele, afu ukiongelea hao ni wako kwenye comedian, uchekeshaji, huku ni kwenye mziki. Na sehemu ya mziki haupo kama comedian ambayo ni kila mtu anavyohusika hule ambao wanaotaka wewe. Asilimia wengi kusema kweli, mpenzi wa Mungu, Mbosso yani kakosea. Mimi ninavyoona amekosea, angekaa tu kwenye uhusika wake ambao ni ule wa kawaida wa Sele. Maana wengine wanamwambia Sele Mwajuma, Sele nani, kwa sababu yani karibu, yani mimi naona karibu. Kwa sababu gani asiigizie wale wakina Dulivani, wakina Joti, hao tayari wameshajiweka katika sehemu yao ambao wanapaswa kuwepo. Maana Sele alikuwa anaongelewa na sasa hivi anaenda kuongelewa Mwajuma tena, sio Sele, Mwajuma. Maana katika ule Sele kashatoka, hapa sasa tunaanza kumtungia Mwajuma Njokonoe, Mwajuma nani, Mwajuma nani. Kwa hiyo ule ushababi wake, Mbosso tunamjua ni mtu anaimba nyimbo nzuri, anatoa mistari mizuri na akiweka kitu chake kinaenda mjini, lakini kwenye upande wa kuvaa kijora kwa kweli hapana. Mimi siwezi kukubaliana nacho. Kwanza hapana.
Wanasema uhuru wa kuongea ndio moja kati ya sifa ambayo bora kabisa inapatikana nchini Tanzania. Kila mtu anaongea kwake kuhusiana na kitu ambacho anakiona, yamkini tu asivunje sheria ya nchi. Wengi wanaonyeshwa kama hawajaridhishwa na kile kitu ambacho Mbosso amekifanya. Wengi kama wamependelea kumtukana Mbosso. Wapo ambao wanasema kwamba anamuita Mbosso Mwajuma, Mbosso Mariamu, Mbosso Ashura. Kauli ambazo mashabiki wa Mbosso ama wale ambao hawampendi Mbosso wameongea kwenye comment.
No.
Binafsi unazichukuliaje?
Kwanza naomba nikusahihishe. Si kwamba hawampendi Mbosso. Tena asilimia kubwa waliozungumza ni mashabiki zake pendwa. Yaani ile sio kwamba hawampendi Mbosso. Wale ndo wanaompenda Mbosso kwa sababu always wanasema mtu anayekupenda anakuambia ukweli. Ndio maana nasemaje, sanaa ni pana. Yawezekana kwa mawazo ya Mbosso amefaulu zaidi kwa sababu alitaka aongelewe. Ni kweli ataongelewa. Lakini bora hii iishie iwe kwenye trailer ama iwe kwenye challenge. Lakini kama hiki ndicho tutakachoenda kukiona kwenye official video, nakwambia mimi Mbosso anaenda kupoteza baadhi ya mashabiki wengi sana. Mimi nina ushahidi ya marafiki zangu si chini ya 10 ambao waliacha kumfuatilia Dogo Janja kwenye nyimbo yake ambayo wayo. Mimi ni muumini wa hip hop, ni muumini wa muziki wa rap. Na marafiki zangu zaidi ya 10 walimtoa Dogo Janja kwenye marapa bora baada tu ya kuvaa wigi kwenye Mbayuwayo. Kuna swali uliulizwa unasema The Comedy alishawahi kufanya, walishawahi kufanya kina nani? Naomba nikuulize swali. Kwa nini Joti ashawahi kuigiza kama mwanamke, Ashangedele yule mzee wa mitama sana? Ushawahi kusikia story yoyote inayomhusu Joti ya kwamba ka left group? Hujawahi.
Kwani Mbosso umesikia story?
Ngoja tunaendelea. Sijasema
Lakini unaweza kufanya mtoto ushaanza ukocho sasa.
Asante. Maana yake nini? Tayari ashaanza kuwa na hofu. Mbosso hatujawahi kusikia. Lakini ni vipi Dulivani? You see? Hivi unajua kwa nini kuna beef kati ya Dulivani na Joel Master? Hawa watu wote ni watu ambao watoto wa kike ni fan base yao kubwa sana. Lakini kwa watoto wa kiume wanapoteza credit siku hadi siku. Watasemaje? Fanya igiza na uzuri, kitu ambacho nakuhakikishia sasa, Mbosso hiki hawezi akavuka nacho kwa sababu watu wanajua uhalisia wa Mbosso. Vipi Dulivani?
Kosa la Mbosso kumshirikisha Dulivani au kosa la Mbosso lipo wapi?
Kosa la Mbosso ni kumvua Sele mapema wakati bado watu wanamhitaji Sele. Kuna baadhi ya vitu ukifanya unaendana navyo. Mbosso watu wamevikataa. Ukipita kwenye comment, kwa mfano kuna kama alichokisema hapa dadangu hapa. Anakuambia kwa mfano Anskana ameanza na astaghfir kabisa kwamba jamaa anapotea, yani tunaenda kumpoteza. Of course si rahisi kumpoteza, lakini mimi naamini hizi kelele nyingi kuna kitu zinatumwa kwa Mbosso. Ni sawa na wewe ukasema sasa naenda kujisaidia sehemu fulani, wanasema na wewe. Kwa nini waseme na wewe? It means you don't deserve being there. Kwamba Mbosso hastahili kupita ile njia, hawaachie wengine. Though narudia pale pale, sitaki kumhukumu Mbosso, sanaa ni pana, lakini ajaribu kusoma hizi comment za mashabiki zake. Hawa ndio watu wanaompenda. Sasa nikuulize swali. Mbosso saizi kavaa kijora, si ndio? Watu wanamtania hivi. Anawaambia nini Konde Gang ambao ni against WCB? Hajawapa pa kutokea?
Lakini Harmonize alishawahi kufanya mambo kama haya. Tunakumbuka Harmonize alivaa kisketi.
Je, hicho kisketi sawa. Walisema nini WCB?
Labda ukubwa wa Mbosso na Harmonize ni vitu vile tofauti.
No, Mbosso ni mtu ambaye blaza, Mbosso na mashabiki zake wengi sana wa kike. Wengi sana wanampenda. Lakini ukiangalia Wanaopinga kile ulichokifanya pia ni hao hao mashabiki wa kike. Sijui labda tupate, sisi tuna dada hapa. Tumuulize kwa nini yeye ameenda against na hicho? Kwa nini? Yaani tuanze tu kwenye kwa nini. Kwa nini Mbosso hajafaa kuvaa vile?
Kwa nini umepinga Mbosso kuvaa vile alivyovaa? Sababu yupo na Dulivani ama sababu ni nini?
Sijapinga kwa sababu iko na Dulivani. Hebu tutoe top 10 yote ya wasanii wote wa kiume waseme wavae vijora. Wa kila msanii avae kijora, avae nguo ya kike, unafikiri ni itanoga au itapendeza? Yani yeye angeweka uhalisia wake wa kiume. Mimi sijapinga. Sasa niseme bwana wangu eti anaenda kufanya kazi, analipwa hela, anacheza sekta ya mtoto wa kike, anavaa kijora, mara anafanya hivi. Tena sio kwenye kuvaa tu kijora Mbosso, hadi vidole analegeza, yani hadi vidole vya miguu, yani na yani pambe, yani kwa kweli mimi hapana.
Kama script director alitaka wote wavae vijora, kwa nini mnamlaumu Mbosso?
Hapana. Yani ni mwanaume mwenyewe.
Hapo hapo mimi najiuliza samani. Hata kama samani na ukatisha. Hata kama director alisema wavae vijora, kwa nini hawamlaumu Dulivani?
Dulivani ni kawaida.
Asante, asante. Asante, imeisha. Ndugu mpenzi mtazamaji.
No, tumalize.
Dulivani ni kawaida, si ndio? Ndio maana Mbosso sio kawaida, ndio maana watu wanasema ashazo sikia pale.
Kashazoea na anayepanga ratiba ni nani? Ni Mbosso. Najua nyimbo yake inataka ikaeje na nivae nini, nipendeze vipi na nikaeje nivutie wateja wangu. Na ndio maana nikakwambia mwanzoni nyimbo ina pande mbili. Ina pande ya kumsema mwanamke na ina pande ya mwanaume kurudi. Mwanaume pale alikuwa na uwezo wa kumweka kishangazi kama alivyoweka kwenye Nimepotea. Na ilicheza vizuri. Na alikuwa na uwezo wa kumtafuta hata nani huyo ana trend, wewe uogope hujui. Yule pia naye Suzy Bale.
Suzy Bale.
Kwa alikuwa ni ana uwezo wa kumweka hata mwanamke ambaye kucheza upande wake.
Umeona alichokifanya Ibra na Harmonize kwenye dharau. Ibra na Harmonize kwenye dharau. Kakaa Gigy Money pale. Kwa nini asingemvisha dela Ibra? You see? Kwa watu hawajamsema Dulivani kama alivyosema dadangu pale. Very nice, very technical answer. Hawajamsema Dulivani kwa sababu Dulivani kazoeleka.
Bana, umebakia wewe tu mtazamaji wa YouTube channel yetu. Tuambie hiki ambacho Mbosso amekifanya kunako video clip yake ambayo imetrendi masaa machache kutoka sasa. Video ambayo inamuonyesha Mbosso akiwa amevalia dela, akiwa na Dulivani, akiwa na baadhi ya wadada wengine wengine. Matusi yamekuwa ni mengi mtandaoni, kila mtu anaongelea kwake, lakini kubwa zaidi watu wanamlaumu Mbosso, wanasema Mbosso hatuja kuzoea hivi. Mfuatiliaji wa YouTube channel, Mbosso amezingua ama Mbosso amevaa uhusika wake wa usanii kurumbunyuka, kulumbunyuka. Tuambie kwenye comment, ila nikukumbushe
Mbona nimepata msamiati mpya?
tu kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, basi usisahau kusubscribe.
Kulumbunyuka ni nini mzee?
Thanks for watching, till next time.
Kulumbunyuka hapo.
Kurumbunyuka hiyo.